Kwa majina naitwa Eliud Godiath Mahenge. Mimi ni katibu wa idara ya udiakonia Jimbo la Kusini Magharibi, na tunaposema udiakonia maana yake ni matendo ya huruma kufuata msingi wa Yesu Kristo kuwahudumia muhitaji. Na hawa binadamu tunakuwa na uhitaji wa aina mbalimbali kutegemeana na mazingira na vipato vyetu pia. Lakini sasa tunasema wale wahitaji, yaani wale wa makundi maalum, wakihusisha watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali na wakihusishwa pia wagonjwa wenye ugonjwa wa kudumu na wakihusishwa na kaya maskini zaidi na wajane, wagane na wazee vikongwe pamoja na wafungwa waliofungwa magerezani. Ndio huduma hii ya udiakonia inahusika sana. Kwa hiyo tumefanya shughuli mbalimbali ambazo tunafanya katika huduma hii ya udiakonia, lakini huduma yetu imesajiliwa kwa jina la CODISO. Wakati mwingine mnaweza kuona inaitwa CODISO, yani Compassionate Diaconic Services Organization, ambayo tumesajili ngazi ya taifa, na sasa makao makuu yapo hapa Jacaranda, kanisa la Moravian, na hii CODISO iko chini ya kanisa la Moravian, lakini kwenye kanisa tunaita idara ya udiakonia jimbo la Kusini Magharibi. Tumeweza kuwasaidia walengwa mbalimbali, hasa watu wenye ulemavu. Wengine wamenufaika na vifaa tiba ambavyo ni kwa mfano miguu bandia. Tumewasaidia baadhi ya watu ambao walikuwa wamekatwa viungo, wamepotelewa na miguu, tumewasaidia miguu bandia. Alafu tumewasaidia viti mwendo ambavyo ni viti tiba. Si kwamba tunampatia kiti mwendo tu, ni lazima apimwe na kumbaini kwamba anahitajika apate kiti cha mwendo cha aina gani kwa kutokana na mazingira yake na hali yake ya afya aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tumewasaidia watu viti mwendo. Pia tumeweza kuwasaidia watu baadhi, hasa wale wenye ulemavu, huwa tunawasaidia waliokosa fursa, tukipata hela yeyote, mchango mbalimbali, tunawapeleka wengine shuleni. Kwa mfano, tunawapeleka watu wenye ulemavu wa macho wasioona, watu wawili tunawapeleka chuo chetu cha TEKU cha Teofilo Kisanji ambacho ni cha kanisa la Moravian, chuo kikuu, na tunawapeleka watu wawili pale wanasoma, lakini hawaoni kabisa. Walikosa msaada wa kuendelea kusoma, lakini wakuja hapa tukaweza kuwasaidia. Lakini pia tunawapeleka wengine watoto wenye ulemavu Child Support, shule ya Child Support ambayo wanasoma pale, ili angalau na wenyewe wajisikie kwamba wanajaliwa, ni binadamu kama binadamu wengine, kwa sababu walikosa fursa, walikuwa wanafungiwa ndani, wanabaki ndani pasipo kupata fursa kwenda shule, lakini tunaweza kuwasaidia pia. Lakini pia kupitia huduma hii ya udiakonia tumeweza kuwasaidia watu, kuwajengea uwezo wa kiuchumi na tunatoa elimu kwa kuwasaidia kufanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali, ambapo wanatengeneza batiki, wamefanikiwa kutengeneza vikapu vya aina mbalimbali, pia wametengeneza sabuni za maji, pia wanasindika vyakula vya aina mbalimbali. Kwa mfano wana majani mazuri inaitwa tea masala, wanatengeneza, lakini pia wanatengeneza peanut butter, siagi ya karanga na bidhaa zingine, juisi, mikate na aina mbalimbali ya kusindika vitunguu saumu wanafanya watu hawa, watu wenye ulemavu. Ningeweza kusema kwa ufupi kwamba pia kuna umuhimu wa kuwa na huduma hii ndani ya kanisa na kuonyesha matendo ya huruma kama nilivyosema, kama Yesu Kristo. Yesu alikuja kwetu kwa ajili ya kutusaidia sisi, kutuokoa sisi kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Alikuja kutokana na mazingira, hakuangalia mazingira yalivyokuwa magumu na kutokana na dhambi tulizozifanya, lakini yeye alikuja kutatua shida za watu. Tunaona Yesu aliwasaidia watu waliokuwa na njaa, Aliwalisha watu, aliwaponya wagonjwa, alifanya mambo mengi ambayo ya kuweza kumsaidia jamii ili iweze kupata raha au ipate furaha. Na ni muhimu sana hata sisi kanisa kwa sasa kwamba tumepewa wajibu huu kuchukua jukumu hilo kwenda kuwasaidia watu. Wakati mwingine watu wanaenda kuwaona watu gerezani, wafungwa, wengine wanaenda kuwaona mahospitalini, wengine wanaenda kuwaona majumbani. Kwa hiyo huko kuna watu ambao wana shida. Sasa ambapo hajapatikana mtu wa kumuona inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo hapo tunaonyesha upendo wa Kristo kama Wakristo pasipo kubagua jamii, kwa jamii yote tunawahudumia. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo kuhusu huduma ya udiakonia kwa shughuli ambazo tunazifanya. Na nikualike sasa ndugu yangu pendwa, mtu yoyote katika jamii mwenye moyo wa huruma kuona umuhimu sana kuweza kutoa michango yenu kuweza kuisaidia jamii ambayo wanapatwa na shida huko majumbani. Mkitoa mchango wenu kwa kupitia redio yetu Baraka FM, ninaamini kwamba tutafanya kazi ya Mungu kwa kupitia huduma ya udiakonia vizuri zaidi, kwa sababu mtakuwa mnatupatia sapoti na hii msaada ambao mnaitoa itafika kwa walengwa ambao tutakuwa tumewabaini au wale ambao tumewabaini tayari, ili waweze kufikiwa na fursa hii. Na mpaka sasa tumewasaidia watu zaidi ya 1,000 ambao wamefikiwa. Tumewasaidia wengine wamepewa bima za afya, wengine wamepewa hiyo vifaa tiba kama tulivyosema, na mambo mengine, wengine tumesaidia mitaji midogo midogo kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze kuishi, kwa sababu ukiwa unampa mtu kitu kila siku anakuwa na uhitaji, lakini ukimjengea uwezo atafute mwenyewe, inakuwa tumemsaidia sana, kwa sababu anakuwa anasimama mwenyewe na anafanya na anaweza kuuza akapata mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo ni shukuru sana kwa wewe ambaye utakuwa na wito huu na ukawa na utayari wa kujitoa kwa ajili ya kuingia kusaidia jamii kwa kupitia huduma yetu ya udiakonia. Niseme Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.